Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea tiba ya stroke sehemu ya tatu, dua na dawa za stroke sehemu ya tatu. Hapa kutakuwa na dawa, kutakuwa na dua, kutakuwa na lishe, kutakuwa na supu, kutakuwa na kombe, kutakuwa na kinga, kutakuwa na chuo inshallah. Ni vipi tutajiandaa na tutaifanya hii tiba ya stroke au kiharusi sehemu ya tatu? Kwanza kabisa, ugonjwa wa stroke hautibiwi kwa dawa moja au kwa njia moja. Kama tulivyoelekeza katika tiba mbili za stroke zilizotangulia. Kwanza kabisa, mtu akipatwa na stroke, iwe ni chooni au ni sehemu yoyote ameanguka, basi pale alipoangukia hupaswi kumwamsha. Unatakiwa utafute sindano, iwe ni ya hospitalini au kitu chenye ncha kali ambacho ni safi na salama kwa mwanadamu, basi utamtoboa katika ncha za vidole vya mikononi, ncha za vidole vya mikononi. Ncha za vidole ni humu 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 karibu na kucha. Utatoboa mkono wa kulia, utafata mkono wa kushoto, utaenda kuanza mguu wa kulia, utafata mguu wa kushoto. Baada hapo njoo lepe la kulia, lepe la sikio la kulia, utamalizia lepe la sikio la kushoto, utatoboa. Baada ya kutoboa, kama damu inatoka kila sehemu itakuwa ni vizuri, na kama haitoki damu sehemu uliyoitoboa unatakiwa uilazimishe ile sehemu itoke damu, upabinye, ubinye, ukandamize mpaka damu itakapotoka. Na kama damu haitoki, ongeza kutoboa tena mpaka damu itoke. Hakikisha kila sehemu uliyoitoboa damu imetoka. Baada ya hapo utamkosha na maji ya uvuguvugu yenye mchanganyiko wa kivumbasi, haltiti, chumvi ya mawe pamoja na mvuje Baada ya hapo utamuondoa hiyo sehemu, utampeleka sehemu ambao anaoenda kuchukua huduma nyingine zifuatazo, iwe ni chumbani, ni sebleni au ni bandani, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukishampeleka hiyo sehemu, utaenda kumfusha. Utamfusha manyoya ya mbuzi, manyoya ya kuku, maganda ya kitunguu swaumu, kivumbasi na haltiti. Utamfusha hivyo vitu. Ikiwezekana utamfusha pia na kharamful mait, miait saila, utamfusha. Baada ya kumfusha hizo dawa, utamchua na mafuta yetu ya ajabu. Yapo mafuta ya ajabu sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, pia sehemu ya tatu inafata. Utamchua na mafuta yale ya ajabu, mafuta 15 ya ajabu. Tafuta vizuri maandalizi ya mafuta ya ajabu katika channel ya Dr. Zumbe Tekero. Maandalizi ya mafuta ya ajabu. Kusanya yale mafuta 15, alafu utachanganya na haltiti, almiti na eriki zamda. Utachanganya na haltiti, almiti na eriki zamda. Utatikisa vizuri. Ila almiti na eriki zamda zichanganye kwanza ili ziwe maji maji. Au chukua kile kichupa cha habat sauda, fungua, weka almiti yako ya 1500, weka eriki zamda ya 1500, simamisha kwenye maji ya uvuguvugu au yanayochemka. Kwa muda wa dakika 5 tu itakuwa imeshaingiliana vizuri. Kisha changanya mafuta yako kwa pamoja, alafu ndivyo uanze kumchua kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lile kosho uliomkosha pale alipoanguka litakuwa linaendelea kutwa mara tatu, na hili fusho litakuwa linaendelea kutwa mara tatu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia ipo nyungu chafu. Utamfusha nyungu chafu baada ya kuchemsha. Nenda katika maduka ya madawa kaulizie nyungu chafu, au ukiangalia katika channel ya Dr. Zumbe Tekero utakuta maandalizi ya nyungu chafu. Ipo, nimeshaliachia hilo somo. Maandalizi ya nyungu chafu nimeshaliachia kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumchua utamfusha. Baada ya kumfusha unatakiwa umwandalie lishe. Lishe yake ni ya unga wa mtama, uwatu, habat sauda. Utachemsha.
Baada ya kuchemsha, utamwekea vijiko 3 katika kila kikombe. Utamwekea vijiko 3 vya asali katika kikombe kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndo itakuwa lishe yake. Kinywaji chake unatakiwa uandae rose, maziwa ya mbuzi, zabibu, habat sauda na asali. Sikiliza vizuri, kinywaji chake ni rose, utatafuta rose, maziwa ya mbuzi, zabibu, habat sauda na asali. Utachanganya hivi vitu kwa pamoja. Ukishachanganya kwa pamoja, atakuwa anatumia kiasi ya vijiko 3 asubuhi, mchana na jioni. Asubuhi, mchana na jioni. Pia ana supu yake anaotakiwa atumie. Supu utamtafutia bandama la mbuzi, kitunguu swaumu, pilipili mtama. Bandama la mbuzi, kitunguu swaumu na pilipili mtama utamchemshia, atakuwa anatumia vijiko 3 kutwa mara 3, au kama kuna uwezekano wa kutumia zaidi ya hapo, pia ana uwezo wa kutumia hata kama ni kikombe kimoja kutwa mara 3 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia utamwandikia aya za kubatilisha sihri, utamwandikia aya za kubatilisha sihri na kufukuza majini, kwani huo ugonjwa unakuja kupitia majini, unakuja kupitia wachawi, na mwingine unakuja kwa kadri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni vizuri upate kombe la kubatilisha sihri na kufukuza majini, na pia upate kinga ya kufukuza, kinga ya kumkinga dhidi ya majini na uchawi. Pia kinga tumeshaziachia katika channel yetu ya Dr. Zumbe Tekero Viewer. Ukienda katika tiba ya stroke au dua ya stroke kwa ukamilifu, ukienda katika channel ya Dr. Zumbe Tekero Online Viewer, dua ya stroke kwa ukamilifu, pale nimeelekeza kuna dua ambao unaopaswa kuifanya siku ya Alhamisi ya kwanza baada ya mgonjwa wako kupatwa na stroke. Hiyo dua unatakiwa uifanye siku ya Alhamisi. Fuatilia klipu ya dua ya stroke kwa ukamilifu, dua na tiba ya stroke kwa ukamilifu ya Dr. Zumbe Tekero Online Viewer. Sasa ukishafanya hizi dawa nilizokuelekeza pamoja na hiyo dua, basi unatakiwa uendelee na hii dua kila baada Ya kumwogesha, kumchua na kumfusha, utamsomea hizi dua zifuatazo kwa kila siku. Utamsomea hizi dua baada ya kumwogesha, kumchua, kumfusha na nyungu, kumfusha na ile fusho la moshi. Utamsomea dua zifuatazo. Utamsomea Suratul Hadid. Utamsomea Suratul Hadid nzima, ila ukifika aya ya 25, ukifika aya ya 25 utairudia mara 21. Hii Suratul Hadid utaisoma mara moja, ila ukifika aya ya 25 irudie mara 21. Pia utamsomea Suratul Yasin nzima, ila ukifika aya ya 78 mpaka 79 utazirudia mara 21. Utazirudia mara 21. Au unaweza ukasoma hiyo hiyo Suratul Yasin nzima, ila hapa kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 9 utazirudia mara 21, au utazirudia mara 21, zirudie mara 21, alafu ndipo umalizie mpaka mwisho. Pia utamsomea Suratul Muhammad mwanzo mpaka mwisho, ila ukifika aya ya 4 rudia mara 21 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiendelea na mlolongo huu, mgonjwa wako atakuwa ni mwenye kupona ndani ya siku 7. Maendeleo ya hali ya juu yataonekana. Ila anzia kwenye huduma ya kwanza ambao ni pale alipoanguka, toboa malepe, kamua, kisha mfanyie kosho, kisha kamchue, mfushe nyungu, mfushe, na awe anaendelea kupata lishe, kinywaji, supu, kombe na kinga na dua hii ya mwisho tuliyoiachia, ambao utaifanya kutwa mara 3 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Muumba mbingu na ardhi na vilivyomo, na aliye tushushia kitabu kitukufu kisichokuwa na shaka ndani yake. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.